Nafikiri wameweza kufuatilia kwa karibu kupata taswira kamili ya jinsi ambavyo kwanza ni kutoa kongole, maanake wananchi wengi wanafuatilia japo labda sio kwa upana, lakini wanajua kinachoendelea kwa kiasi fulani. Na maswali yaliyoulizwa ni kwamba hata wao wanajiuliza kwamba kuna shehena ya kwanza iliingia mara kwanza, tukasikia kwamba kuna baadhi ya makamishna wale ambao si kwa kuamkia ile siku, lakini baadaye tume ikatoa ufafanuzi. Jana tumeona kwamba ndio ishakuja ile shehena ya kwanza ya makaratasi ya waniaji marais imefika hapa nchini Kenya, lakini kuna barua ambayo imeandikwa hapa na wale ambao walikuwa wanafuatilia shughuli ile, ambao wanawakilisha vyama tofauti tofauti kule Ugiriki Athens, ni kwamba zipo baadhi ya fomu, kwa madai yao ni kwamba ni vitabu viwili ambao sio mwendelezo wa kitabu kimoja. Wakizungumzia form 34A wakisema kwamba ni mwendelezo wa kitabu, sio mwendelezo wa kitabu kimoja, ni viwili tofauti. Mbona viwili? Cha pili pia ni kwamba wakataka ufafanuzi, mbona hakuna 34B, na wakaelezwa kwamba ama maelezo aliyopewa pia hawakuridhika nayo. Ni watu wanaingilia sana tume ama ni tume inahitaji izungumze sana ili watu wawaelewe tume inafanyaje?
Asante kaka. Kitu cha kwanza, kule Butere nitokako kuna msemo katika kijiji ambao unasema kwamba unajua kuna wale mbwa koko, kuna majibu wengine ambao wamezoea kutembea katika miji ya watu wakakula vifaranga, na ikawa kuna msemo kwamba jibu ambalo ni jizi lipitapo katika mji, hata kama halijaiba kifaranga cha mwenyewe, watu husema basi kama kifaranga amepotea ni lile jibu alilopita hapa.
Naam.
Sasa tatizo naloona maskini Chebukati na wenzake nalomhurumia ni kwamba taswira aliyoibeba kuanzia mwaka 2013 lakini hususan mwaka 2017 ni kwamba kuna mizuka ya mwaka huo ambayo inamwandama, na imani ilishukiwa wakati ule na kwa sasa haijarudi 100%. Kwa hivyo inabidi hata ambalo yuafanya kisawasawa lazima aende zaidi, apite mipaka kuhakikisha kwamba hata wale wanaomshuku wanaozuzua ile mizuka ya 2017 wawe ni wenye kumwamini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna uhasibu fulani uliofanywa na shirika la KPMG, na huo uhasibu ulikuwa ni kuangalia ni vipi idadi ya wapigaji kura ilivyo, waliokufa ni wangapi, washatolewa hajatolewa. Ripoti hiyo haijachangamkiwa kinaga ubaga na IEBC, na maswali yapo ambayo hayajajibiwa. Tatu, hili swala zima la kupeperushwa matokeo kidijitali au kwa daftari. Wenyewe wamesema kwamba daftari hazitotumiwa, kwamba itakuwa ni dijitali. Lakini jana ile kamishna Cherera nimemsikia wakati akipokea yale makaratasi akisema kwamba madaftari yatakuweko tu, lakini yatakuwa ni katika kile kituo husika. Sasa la mwisho ni hili ambalo limetangazwa jana kwamba kwa sasa kuna vitabu ambavyo viko na forms 34A ulivyosema, na hivyo vitabu vimeletwa kuwili kuwili. Sasa ulivyosema, ikiwa 34A inasemekana kwamba haitochapishwa kwanza, kwa sababu wakati wanavyoingiza katika zile tarakilishi hiyo fomu itajichapa yenyewe. 34B ni ngapi? Kwa hivyo hilo linaleta wasiwasi katika mtazamo.
Lakini kuna wengine, daktari, niwe radhi kukatiza samani, kuna wengine waliokuwa kule wanasema mambo sio hivyo. Kwa hiyo kuna kuja kauli mbili tofauti. Kuna wale wanasema hivi vitabu ni viwili, hizi zingine hazipo. Wengine wanasema tulifuatilia pia, sisi tulikuwa hapo hapo Athens Ugiriki, kila kitu kiko shwari.
Sasa hapo ndipo mambo ya Wakenya yanaingia kisegemnege. Nakumbuka Askofu Mutie akisema kwamba walivyozuru kule Ugiriki mambo yote yalienda shwari. Na wakati huo huo Paul Mwangi, wakili wa Azimio, anasema hapana, sivyo. Na kamishna Cherera akajibu akasema kwamba hayo yanayozungumziwa si kweli. Sasa tatizo ndilo hilo.
Kwamba kadri IEBC inavyozidi kutoshughulikia haya masala na kuleta uwazi katika raia, unaokuta kwamba giza linaingia, na hili giza kuna kukucha, hili giza linazidi kuwa totoro. Ndio umesikia wazungumzaji wengine pale wakisema kwamba hawaamini IEBC, japo ni mmoja wawili, lakini wanasema kwamba hawaamini IEBC, maana hili swala zima la form 34A na 34B halijaleta uangavu. Na nilivyosema, jibu alilozoea kuiba vifaranga kwa boma ya watu, hata kama hajaiba babangu, anasemekana kwamba ameiba. Hilo ndio tatizo ambalo Chebukati lazima alichangamkie na kisha kwamba anakuwa ni mwenye kuaminika.
Tunafanyaje Profesa Zaron Mugambi? Kumbuka kabla ya ajiri palikuwa na kitendawili cha wageni waliotoka Venezuela, yakazungumzwa mengi. DCI ikatoa ripoti yake, IEBC ikatoa ripoti yake, ndugu zetu wakaregeshwa nchini kwao, limekuja ile ya makaratasi. Kama ungekuwa unavaa viatu vya IEBC, ni kitu gani ambacho mwenyekiti Wafula Chebukati na tume wanaweza fanya ikiwa zimesalia siku 11 kama anavyosema Alutalala, kuirudisha ile imani, kuijenga upya na watu kuamini kwamba wanatupa uchaguzi wa haki, huru na sawa?
Kwanza kabisa nafikiri nimekuwa nikisema hapa na Rashid umekuwa hapa nami wakati mwingi nikisema kwamba IEBC nimekuwa meneja wao wa uhusiano mwema kwa muda mrefu na hawajanilipa. Kuwapa ushauri mara nyingi bure bure tu, umekuwa ukicheka nikifanya kazi. Kwa sababu nimekuwa nikiwashauri kwamba njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba imani ya raia, wapiga kura na Wakenya kwa jumla ipo ni kujitokeza waziwazi na kueleza yale ambayo yanatiliwa shaka na wapiga kura na viongozi wa vyama. Kuwa na mikutano ya kila mara, kila siku au watakavyosikizana na wadau, ili masuala ambayo yanatiliwa shaka yaweze kuelezwa. Iwapo mpaka sasa masuala yale ya wale raia wa kutoka Venezuela hayajaelezwa, mpaka sasa masuala ya fomu 34A na 34 hayajaelezwa, masuala ya ripoti ya uchunguzi ya kampuni ya KPMG hayajaelezwa, masuala ya kuhamishwa wapiga kura, na nilikuwa mmoja wao. Mimi nilikuwa nimepelekwa shule ya msingi ya Isiolo kule kaskazini, ndugu mwana, nikapigie kura huko
Kutoka Kericho, Kisii, kutoka Nairobi.
kutoka hapa Nairobi, napigia Nairobi. Sasa baadaye nimerejeshwa, lakini kuna wale wengine ambao hawajarejeshwa. Hatujapewa ripoti ya masuala haya yote. La mwisho, kumbuka kwamba mahakama ya juu ilikuwa imetoa uamuzi mwaka 2017, na uamuzi ule ambao ulitupeleka katika awamu ya pili ya kupiga kura ulisema kwamba taratibu zinazotumika ni muhimu sana kufikia matokeo haya, kwamba matokeo yanaweza kusomwa, lakini je, ni taratibu zipi zilizotumika kufikia matokeo haya? Navyoona wanawapa akina ndugu Alutalala Mukhwana nafasi ya kutafuta hela na kula hela za wananchi bure, kwa sababu sasa hivi ndugu Alutalala nafikiri yuko kazini tayari, ameanza kuandika mashtaka kwa IEBC katika mahakama ya juu, kwa sababu taratibu hizo haziko wazi. Na kama ziko wazi, kama ripoti ilipokewa, kwa mfano hii ya kuhamisha wapiga kura, ripoti ilitolewa, mwenyewe Chebukati alisema kwamba kulikuwa na tatizo, watu wakahamishwa, akasema, akaahidi kwamba watachukua hatua. Hatujui hatua zimechukuliwa zipi, wangapi walihamishwa, hatua ni zipi zilichukuliwa, wamerejeshwa katika vituo vyao vya kupiga kura, hatujui. Masuala ya wale ambao wamekufa au wale wapiga kura ambao walikuwa wamekufa imefika wapi? Rejista imesafishwa. Tatu, masuala haya yote ya taratibu ambazo zinatumika, je, yameshughulikiwa vipi? Kwa hiyo zaidi tunavyoendelea kujilimbikizia changamoto kuhusu IEBC ndivyo uwazi unavyopotea. Kwa hiyo ikifika wakati ambapo Wakenya hawatakuwa na imani na mchakato wenyewe mpaka kufikia tarehe 9 wakati wa kupiga kura, nafikiri Chebukati atakuwa amepoteza ile imani yote ambayo angekuwa ameunda kwa miaka hii yote. Kwa hiyo mimi nitamshauri kuanzia, nitamshauri bure, hata hanilipi,
Tena.
Bila malipo.
bila malipo. Nitamshauri kwamba sasa hivi ikiwezekana jioni leo aje na masuala haya yote, wala asiandike barua, azungumzie kwa vyombo vya habari kuhusiana na shughuli hizo zote, lakini zaidi Akutane na wadau wote ambao wanahusika, mwanzo kabisa wakiongozwa na wale ambao ni wawaniaji wa uraisi na wale wengine ambao wanalalama, azungumze nao, masuala hayo yajibiwe, vyombo vya habari vifike pale viweze kuweka wazi, ili Wakenya waweze kuelewa kwamba hili ambalo tunatilia shaka kumbe ni jambo ambalo ni rahisi, kwamba hivi ndivyo.
Naam.
Kwa sababu katika giza, ndugu Rashid, huwa kuna matatizo makubwa, watu wanaweza kuuana na hatutaki kufikia katika hatua kama.
Unajua, tunapokuwa tunazungumza hivi kwa kweli na tunazungumza uchaguzi unaokuja na ikizingatiwa ni tarehe ni siku 11 zimesalia, hata kwa mgeni ambaye anaangalia hichi kipindi anatatizika kusema kwamba yani tumesalia siku 11 na bado kuna sitofahamu tu ambayo imeweza kujikita katika sehemu tofauti. Nakumbuka sitofahamu hizi hazizungumzii ni mrengo gani ambao unastahili kupata ushindi, lakini usawa unaopatikana katika maandalizi, basi usawa utapatikana pia vile vile katika matokeo ya uandalizi ule wa uchaguzi. Bado niko na wenzangu, tutazungumza baada ya muda usio mrefu. Kumbuka kuna mwanasheria tutamuuliza, je, kisheria pia yeye anadhani anaweza fanyaje mwenzetu Wafula Chebukati ikiwa anaamini anachokifanya kiko sawa? Labda sisi ambao tunazungumza hapa ndo tunaamini kwamba labda mambo sio sawa upande wetu. Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.